Grand corruption, labda umesikia Goldenberg, Anglo Leasing, ile kubwa yani ina uzito ya kwamba pesa mingi za rasilimali za serikali zimeweza kuibiwa. Kuna ile pia tunaita systemic corruption. Labda uangalie, uchukue tu mfano pengine county ya Marsabit. Utapata ya kwamba kuna systems, kuna vile utaratibu ya kazi ya serikali huwa inafanywa, lakini kuna vile anaweza kufuja hiyo system atafute shortcut. So kama corruption iko kwa system imeingia ndani katika mizizi ya pengine ya county, hiyo ni kitu tunaita system. Alafu kuna hizi bribe, kama hiyo tumeshaongea ya polisi, ile tunaita petty corruption. Ukichukua tu mfano hiyo pengine ya polisi, petty corruption inaweza kuwa pia ikiendelea ijazike, inaweza kuwa grand. Kwa sababu fikiria pengine barabara kutoka Nakuru mpaka Nairobi. Kuna kuanga na so many police stops, mahali unapata polisi wanasimama wakichunguza gari. Na kuna magari mingi inapita. Ukihesabu hiyo 50 au 100 ambayo polisi anaokota kwa siku ni mamilioni ya pesa. Na labda utapata yule mkubwa yake jioni huyo ofisa akirudi anataka lazima pia apate kitu. So petty corruption. So mahali tuko sisi kama tume ya maadili hatuoni, hatusemangi hii ni ndogo, hatusemi hii ni kubwa.